Mimi nikukaribishe karibu moja kwa moja katika matangazo yetu ikiwa mubashara kupitia Azam Sports 2 uweze kutueleza mpaka hivi sasa mmefikia wapi kabla ya kuelekea hapo kwenye kilele cha Simba Day katika dimba la Taifa. Leo wanasema katika msimu wana viwanja viwili, uwanja wa Uhuru pamoja na dimba la Mkapa. Karibu sana Haji Manara katika mkutano wetu wa waandishi wa habari.
Assalamu alaikum, habari za mchana ndugu zangu wanahabari. Pamoja nami niko na project manager wetu ambaye nimemtambulisha, anaitwa Belinda, naye pia kushoto kule kabisa mwakilishi wa kampuni ya Data Internet Center ambao wao ndio wamepewa jukumu la kuwa mawakala wa tiketi kwenye viwanja vya mpira hususan uwanja wa Taifa na Uhuru. Lakini pia ninaye mhasibu wa klabu ya Simba ndugu yangu Suleiman. Tuko hapa kueleza yale ambayo tumeyapanga kuwaambia Watanzania na kupitia kwenu vyombo vya habari, basi tunaamini yatawafikia. Kama ilivyo desturi, mkutano huu uko moja kwa moja kupitia kwenye accounts zetu za Simba, lakini pia kupitia kwa partners wetu ambao ni official broadcaster wa Simba Sports Club, Azam Media, kwa maana ya Azam TV, ambao nadhani wanarusha kupitia Azam Sports 2. Leo tuna machache na mengi haijulikani, lakini kimsingi ni kwamba tunayo mambo ya kuzungumza na Watanzania. La kwanza, kama mlivyoona katika kurasa zetu za Simba, klabu ambayo itakayocheza na Simba siku ya Jumamosi tarehe 22 ni Vital'O ya Burundi. Inatoka katika mji wa Bujumbura. Ni klabu kubwa kuliko klabu yoyote pale Burundi. Itawasili siku ya Ijumaa saa 5 kwa ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania. Yako mengi yanasema, why mmechukua timu kutoka Burundi? Why Burundi? Kwanza lazima tuiheshimu Burundi kama nchi, lakini tuiheshimu Vital'O kama klabu kubwa kabisa katika nchi ile. Vital'O ina historia kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati. Vital'O ishacheza mpaka Champions League kama Simba vile. Wachezaji wengi wakubwa wa Burundi wamepita Vital'O. Hawa waliokuja hapa wamekuwa matop scorer, kina Tambwe, kina Mavugo na wachezaji wengi wameshapeleka professional wengi Ulaya. Ni timu yenye washabiki wengi kuliko timu yoyote pale Burundi. Na Burundi kama Burundi, mnafahamu hata kocha wa nchi hii wa timu ya taifa anatoka Burundi. Of course tulifanya jitihada kubwa za kutafuta timu kutoka nchi nyingine, lakini mnafahamu situation ya kidunia ilivyo. Our first choice yetu, nikiwaambia mtashangaa, tulikuwa tunataka kucheza na National Ahly kwenye Simba Day, lakini corona tumefanya jitihada zote za kawaida, imeshindikana. Hakutokeki. Kuna baadhi ya nchi nyingi hazitokeki, nyingine hata haziingiliki. Tukenda Zambia, tukenda mpaka West Africa, lakini hali ndio hivyo, imekataa mwaka huu. Hata kupata kucheza tu hiyo Simba Day mwaka huu ni kwa sababu Simba ina ushawishi mkubwa sana. Kuwapata tu wa Vital'O wenyewe ibidi tutumie nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kwa uwezo wao Vital'O tunaamini kitakuwa kipimo kizuri, lakini itakuwa burudani kubwa uwanja wa Taifa. Kiufundi hiyo mechi watakuja kuzungumza wenyewe coaches wa timu zote mbili, lakini niwaambie kwamba Vital'O watawasili siku ya Ijumaa saa 5 asubuhi. Shughuli za wiki ya Simba Champions Week zinaendelea kama mnavyofahamu. Leo tuna ile Blood donation inaendelea mpaka kesho na siku ya Ijumaa yake. Lakini pia kesho kama nilivyowaambia kwenye press ya mwanzo kwamba wachezaji wa klabu bingwa watakwenda pale Uhuru Mchanganyiko, shule ya Uhuru, kuzungumza pamoja na kupeleka kile ambacho tumejaliwa kama club, angalau kuchangia mahitaji ya ile shule ambayo ina watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo shughuli hizo zitafanyika kesho siku ya Ijumaa. Kutakuwa na press ya coaches wa timu zote mbili itakayofanyika uwanja wa Taifa saa 8 alasiri, coach wa Simba na coach wa Vital'O mara baada ya kuwasili kwa timu ya Vital'O, na timu zote mbili nadhani zita train pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, zitapishana kama tulivyofanya mwaka jana. Jumamosi ndio Kidile Mwali Kivika, yani ndio jambo letu wenyewe. Mechi itatanguliwa na burudani mbalimbali za wasanii mbalimbali. Watakuwepo Twanga Pepeta, The African Stars Band, Tunda Man, Mwasiti, lakini kipekee safari hii atakuwepo mwenye mziki wake Afrika, Diamond Platnumz, Mwamba. Nasib Abdul ataongozana au atashirikiana na wasanii ambao nimewataja, ataongoza ni kama concert hivi, kutakuwa na kama concert. Anakusudia kufanya dude fulani hajawahi kufanya kwenye medani zetu za kisoka. Na kwa kupitia hilo, kesho kwenye Radio Wasafi pale, Wasafi FM asubuhi, kutakuwa na jambo pale, very surprise, big surprise kwenu wanasimba wote kokote mlipo. Kuna big surprise pale kesho asubuhi. Lakini niwaambie kwamba Nasib Abdul, Tunda Man, Mwasiti, Twanga Pepeta wataongoza burudani. Milango tutafungua saa 2 asubuhi kwenye viwanja vyote viwili.